The 2027 general elections approaches, political temperatures appears to be heated up with incidents of violence being witnessed in various parts of the country. Many ward residents in Bungoma County have decried increased cases of insecurity, hence calling on the security agencies to carry out their responsibilities accordingly. Take a look.
OCS ananiambia namna gani tena ati mimi nitulie kwa ofisi yake tuongee. Si nikishamaliza kuandika ripoti nafaa niende nitafute matibabu, maana pia mimi niliumizwa. Lakini OCS ananiambia nikae kwa ofisi yake. Kidogo kuna mtu alimpigia simu tukiwa mimi na yeye kwa ofisi. Nikisikia akimuuliza, huyo jamaa ako wapi? Akasema tuko naye kwa ofisi. Akasema toka nje kidogo. Alienda akaongea kwa simu kwa muda kama dakika 10. Kurudi ananiambia ati ameambiwa nilete Bungoma.
Nilishangaa sana, jamaa aliingia kwa hoteli na magoons wenye najua, na yeye akaniweka kofi, magoons wakanishika wote wakaanza kunipiga. Nimejipata niko hospitali Kimilili. Mimi naomba haki itendeke, na mimi napigwa viko kwa sababu ya kusaidia wale watu waathiriwa, na si mara ya kwanza, kuna cases kama 8 ziko. Mimi swali moja tu, ODPP nataka atuambie watu wa Kimilili faili zilienda huko zikarudishwa police station, because kuna more than 8 cases. Huyu jamaa hajaipelekwa kotini.